Kwa majina yangu mimi ninaitwa Judith Joseph Laizer, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa CCM wilaya ya Longido. Mimi kama katibu wa wanawake wilaya hii ya Longido, lakini pia mimi ni kijana ambaye umri wangu unaniruhusu kufanya mikutano ya vijana, lakini pia nikiwa kama mwanamke. Sisi kama wanawake tumeamua leo kupita kuamshaamsha, kufanya amshaamsha kuhusu tendo kubwa linalofanyika kesho la uchaguzi wa kitaifa kwa ajili ya kuhamasisha vijana, wakina mama, wazee, makundi mbalimbali, bodaboda, wafanyabiashara kwenda kupiga kura siku ya kesho tarehe 28 kuanzia muda wa saa 1 kamili, wote tuwe vituoni. Kwa nini tunafanya hivi kama wanawake? Tunafanya hivi kwa sababu Chadema wamepita kuhamasisha watu kwamba uchaguzi sio kesho Jumatano, uchaguzi ni Jumapili. Kuambia watu kwamba mkitoka kanisani nendeni mkapige kura. Na hawasemi hivyo kwa watu wote, wanachagua makundi ya watu. Kwa mfano, wanapita kuambia wazee tu kwamba uchaguzi ni siku ya Jumapili, lakini vijana wote wanahamasishwa kwamba uchaguzi ni kesho. Wanafanya hivyo kwa sababu lengo lao kubwa ni kupunguza kura za Mheshimiwa Rais. Wanajua kabisa kwamba watu wengi watampigia Mheshimiwa Rais kura, kwa hiyo sasa wamepita na kauli nyingine ya kupotosha watu. Na ukizingatia kwamba sisi ni wilaya ya wafugaji, watu wengi hawaelewi, lakini kwa sasa tunashukuru Mungu kwamba wanaelewa, na ndio maana na sisi kama wanawake sasa tumeamua kupita pita maduka, kwenye nyumba za watu, kwenye vibanda vya watu, kuhamasisha watu kwamba wajitokeze kesho kwa wingi wakapige kura, waondokane na hizo kauli potofu za watu wa Chadema, kwa sababu wameshaona hofu kwamba hawashindi. Kwa hiyo wameamua kuleta kuja na slogan nyingine kwamba sio kesho, sio siku ya kupiga kura. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo ili watu wasitoke kumchagua Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa Longido tumeona tupite tutoe elimu kwamba siku ya kesho 28 asubuhi mapema sana tuamke kwenda kumchagua jembe letu, mwamba wa taifa, mwamba wa CCM, baba asiyekuwa na ubaguzi wa ukabila, udini, baba asiyekuwa na rika, baba asiyekuwa na chochote, ila ni baba anayejishusha mbele za watu na mbele za Mwenyezi Mungu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa jimbo letu ni Dr. Steven Lemomo Kiruswa. Kesho asubuhi kina mama, kina kaka, vijana, makundi mbalimbali tujitokeze kwa wingi kumpigania mwamba huyu Dr. John Pombe Magufuli aliyetusababisha sisi leo Tanzania, hususan wilaya Longido ambayo iko mpakani, tumepona na corona. Magufuli oye! Kwa nini tunasema Magufuli amewahamasisha watu wa Longido, amewahamasisha Watanzania nzima wasijifungie ndani, wafanye biashara zao, kwa sababu kuna wamama wanaoishi kwa beseni la 2000. Kuna wamama wanaoishi na beseni la samaki. Kuna wamama wanaoishi na mitumba. Ukiwafungia wale wamama maisha yao yatakuwaje? Baba huyu mtu wa Mungu akaona sio vema. Hatuna sababu ya kutaja miradi mingi, hatuna sababu ya kutaja maji, hatuna sababu ya kutaja hospitali, hatuna sababu ya kutaja madawa, hatuna sababu ya kutaja miradi kabambe aliyoyafanya Longido. Tuna jambo letu moja tu kesho tarehe 28. Kwa sababu baba huyu ametuhamasisha akatuombea tuombe kama taifa zima la Tanzania corona iondoke, na sasa hivi Tanzania hakuna nini? Magufuli oye! Magufuli safi! Asante sana.
Mimi majina anaitwa Nonkipa Molel. Nataka tu nimwambie watoto yangu, Chadema box yenu ni zero, hapati kitu. Hapa ni Magufuli tu, amefanya sisi kitu mzuri sana. Sasa nakuja kudanganya mwenzenu, takwambia Jumapili sio Jumapili. Njooni aone sisi kwenye kiwanja ya kura. Sisi ni Masai na napenda Magufuli, napenda Samia, napenda Lemomo Kiruswa.
Mimi kwa jina langu naitwa Nasha Moloimet, ni mzee kuliko watu wote hapa, ni watoto wangu, lakini niko ndani ya vijana. Nimetoka kuhamasisha ili tuweze kujitokeza kesho kwenda kupiga kura. Kama sisi wanawake wa wilaya ya Longido tumejitolea kuamka usiku na mchana na kesho alfajiri tuwezekane kwenda kupiga kura. Tunataka vijana, tunataka wazee, wote tujitokeze twende tukapige kura, kwa sababu baba huyu amefanya kazi kubwa sana ambayo kila mtu anaweza akajua na akaona. Tunachomuomba sana Kwa sababu inawezekana.
Majina naitwa Merikino Yergedianye, nimetoka kijiji cha Ranchi. Na washauri wenzangu, watoto wangu, wadogo zangu na tena wazazi wangu, na washauri kesho tujitokeze kwa wingi, tumpigie Magufuli kura Kiruswa pamoja na madiwani wetu. Baba yetu Magufuli tunamrudishia miaka 5 tena, kwa sababu kazi kubwa ametufanyia sisi wilaya ya Longido. Maji tumepata, hospitali tumepata, korongo la wazee ambaye ametumaliza, ametujengea daraja, kiwanda ya nyama, na tena bado anaendelea kutusaidia. Sisi kwetu Masaini tuko mbali, tunaishi na wanyama huko matembo, lakini maji ametufikia huko nyumbani, umeme ametufikia huko nyumbani. Kwa hiyo na washauri wenzangu wote, kesho tujitokeze, tusimsikilize mtu yoyote. Wengi wanapita manyumbani wanasema Jumapili ndio kupiga kura, wengine wanasema Jumatatu, lakini nawaomba wote tumsikilize mtu yoyote. Kesho tarehe 28 tujitokeze, tumpe Magufuli kura Kiruswa, maana ni jembe zetu. Shule bure, watoto wanasoma, sio matajiri sasa hivi watoto wao wanasoma, hata wamaskini wanasoma. Kuna watu wengi wamegwama watoto wao kwa ajili ya kusoma, lakini sasa hivi elimu ni ya bure. Kwa hiyo tumrudishie tena na tena.
Longido enaa ntomonok.
Na sisi tunasema kama wanawake wa wilaya ya Longido,
Ore tedekenya
kesho asubuhi mapema
nepuku pooki tung'ani alo awosh kura.
tujitokeze wote mapema kwenda kumpigia Rais Magufuli kura.
Ore ninye entomononi natii aji natoishe ng'ole
Hata mzazi aliyojifungua jana
kipuo ayau tentekis nelotu ake awosh kura.
tunaenda kumchukua kwa taksi ili aje kumpigia rais kura.
Ore ninye oltamoyiai elotu ake awosh kura.
Hata wagonjwa watapiga kura. Nawaonea huruma sana kwa sababu siku ya uchaguzi ni kesho tarehe 28, vituo vinafunguliwa saa 1 kamili, tunaanza kupiga kura. Nawahamasisha vijana wenzangu, wamama wenzangu, tujitokeze kwa wingi tukampigie rais wetu kura.
Watu wa Chadema wanasema Jumapili ndo kuna kupigwa kura, lakini watu wa CCM tunaomba kesho asubuhi na mapema tukapige kura kwa Magufuli, tukapige kura kwa Kiruswa, tukapige kura kwa Samia, tukapige kura kwa madiwani siku ya kesho.
Ni mwenyekiti wa vijana kata ya Longido wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Longido. Sisi kama jumuiya ya vijana tumejipanga kwamba tunafahamu kwamba uchaguzi ni siku ya kesho tarehe 28. Lakini kile ambacho kinasikitisha, ndugu zetu hawa upande wa pili, sitaki kuwataja, lakini wapinzani wanajaribu kuwarubuni baadhi ya wapiga kura na wanapita kwa baadhi ya wananchi kuambia kwamba uchaguzi ni siku ya Jumapili. Kwamba vijana kwa sababu wanatoa mabadiliko wanawaambia jamani uchaguzi Jumatano, lakini wale wazee watu wazima wanawaambia Jumapili. Sasa hiki tunashindwa kuelewa hizi kura za vijana kweli zitatosheleza? Maana kura za Tanzania wote. Sasa tumeona kwamba wanawaambia vijana. Sasa vijana of course wanamshamsha mihemko, lakini watu wazima wakiambiwa jambo, sababu jamii yetu sio wafugaji huku Masaini, ni kwamba wamama wengi watu wazima wako majumbani. Kwa hiyo wanapoambiwa jambo ndio wanalifuata, lakini si kweli. Sasa sisi kama wana mpango kama kura, kwa sababu ni kweli kwamba katika jimbo la Longido au wilaya ya Longido Chadema wana chao, hiyo ndio kweli. Sasa labda wanajaribu kutumia mbinu hiyo kutupunguzia kura CCM, lakini sisi tunania kushinda kwa asilimia 100. Asante.
Mimi naomba niwasihi vijana, kuna maneno yanatembea, wanasema uchaguzi unafanyika Jumapili, wakati uchaguzi ni tarehe 28 mwezi nani, Jumatano 2020. Mimi nawaomba ndugu zangu vijana, hatuna nchi ingine mbadala zaidi ya Tanzania. Hapa tumekaa makabila wengi, nafikiri zaidi ya kabila 120 na kitu. Ndugu zangu wafugaji, mnaona ng'ombe zoni zinachungwa na vijana, amani ipo. Mmeacha ng'ombe vijana, nyie mko mjini. Mimi naomba tu tuhamasishe wenzetu tuendelee kutunza amani ya nchi hii, kwa sababu ndio tunu tulio nayo, tulioachiwa na baba wa taifa, tulioachiwa na waasisi wote waliotuongoza. Tuna kila sababu ya kumrudishia Magufuli tano tena. Mnaona si ndio nchi pekee tuliobaki na amani, hatuna ukabila, udini wala rika. Tunaomba sana, tunawasihi wamama, tuwasihi vijana wetu wakapige kura, waende nyumbani, wasubiri matokeo, wasitake fujo. Ndugu waandishi wa habari, pia mimi nawashauri muendelee kutoa ujumbe kwa Watanzania Amani hii haipatikani wala haina bei. Mimi naomba sana, mimi ni mlezi wa vijana wote, jumuiya zote, naombeni sana.
Magufuli tano tena. Magufuli tano tena. Kiruswa tano tena. Kiruswa tano tena. Magufuli oye! Kiruswa oye! Nani kama Magufuli? Hakuna. Nani kama baba lao? Hakuna. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Nani kama Kiruswa? Hakuna.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.